Tulipelekwa makaburini, polini, polini kabisa ndugu yangu mtumishi.
Okay.
Polini tulikaa mle, tulikaa kwanza kile mle kitanda hamna, afu tulikuwa nguvu zote tumeshaacha.
Mm. Aha.
Tumeshaacha reception kule, ilikuwa ni kuingia uchi. Uchi wa mnyama, mtu alivyozaliwa alikuwa anatakiwa kuingia kitanda.
Bila nguo.
Kuna yale majoka makubwa kabisa yale.
Mm.
Tulikabidhiwa kila mtu joka lake.
Mm.
Joka lake.
Aha.
Lile yale majoka alikuwa anajizungusha na swaga anajizungusha na kuwa kama tairi hivi.
Eh,
Ehe, ndo unalalia hapo, unalala hapo juu.
okay.
Hilo joka linakulamba lamba, linakulamba lamba asubuhi na mchana. Kuna chui alikuwa anapita chui.
Chui.
Chui anawalamba lamba, anawalamba lamba.
Mm.
Mchana asubuhi ilikuwa walikuwa wanapata mkate
Mm.
na damu ya mwanadamu.
Okay.
Ila mchana na jioni kuna joka lilikuwepo linakuja kila sehemu, kwa sababu tulikuwa tumepangana wa kwanza, wa pili mpaka wa saba.
Mm.
Yaani juu ya kaburi, afu joka ndio limejiviringisha hivi, afu ndio mnalala juu.
Mhm, mhm.
Juu ya kaburi hapo. Kila mtu likuwepo inatokea kama miujiza kwa muda ule, hamuelewi.
Yeah.
Yaani mkihisi njaa, mara ghafla chakula kinakuja, sahani utaona sahani inatokea tu yenyewe.
Mm.
Sahani kama sahani.
Sio kama mmeomba chakula. Eh. Mkihisi tu.
Yaani wanahisi tu, yaani wenyewe kule, yani wanaona tu kwamba sasa hivi hawa wameanza kupata njaa na huduma zinakuja.
Ina maana wanajua kila kinachoendelea kwenye akili yenu na mwili wenu.
Kila kitu kinachoendelea kwenye akili yako
Mm.
mara ghafla tulikuwa tunaona tu sahani inatokea, sahani jeupe.
Mm.
Sahani ikishatokea utaona joka anatema mtoto mchanga.
Aha. Aha.
Mtoto mchanga, nyoka.
Nyoka. Mm.
Yale majoka makubwa, yule mtoto mchanga chukulia tu taswira kwamba inavyokuwa hospitalini au kwa mama mjamzito anayejifungua.
Yeah. Mm.
Waga anafungua mtoto, mtoto anapojifungua yule mtoto swaga anakuwa na damu damu. Ehe, ehe, ehe.
Damdamu kama ute ute nini.
Na huyo mtoto sasa alikuwa anatema hivyo, ndio mnaambiwa kwamba mlambe, hicho ndio chakula chenu.
Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine, siku nzuri. Karibu kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kimekuwa ni baraka na mafunzo kwa watu wengi sana, kwa sababu kupitia hapa tunaanza kusikia na kujua mambo ambayo huwa yanafanyika katika ulimwengu wa giza, na baadaye tunaona matokeo yake katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa maana ya ushirikina, uchawi, Freemason na mambo mengine mengi ya kutisha ya gizani. Kazi za shetani huwa zinafanyika katika ulimwengu wa giza, baadaye zinakuja katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo leo tumekutana na mtumishi hapa ambaye yeye kabla ya kuwa hapa alikuwa ni shakula nyama za watu, ushirikina, uchawi, Freemason, alipita huko. Kwa hiyo karibu sana, tujumuike pamoja kwa ajili ya kujifunza mambo mengi. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Za uzima.
Mungu yupo ananisaidia.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Kwa majina unafahamika nani?
Na kwa majina mimi nafahamika kama Stefano Rutabanya Buchanga.
Aha.
Ni mzaliwa wa kijiji cha Dulisi, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa. Na tueleze basi historia ya nyuma kidogo kabla ya kuanza vile vitu na vilianzaje?
Ya, asante. Mimi nilizaliwa mwaka 1994 tarehe 26 mwezi wa 10.
Aha. Mm. Okay.
Katika hospitali ya wilaya kule Kishapu.
Okay.
Nilizaliwa na niliishi katika na wazazi wangu, baba na mama.
Mm.
Pia kwetu katika uzao wetu mimi ni mtoto wa 5 kati ya watoto 7.
Sawa. Sawa.
Kuna wenzangu ambao ni wakubwa zangu 4 walionitangulia.
Mm.
Kuna binti mmoja katika wale walionitangulia, akaja wa kiume, ndo nikaja na mimi pia.
Mm.
Kuna wadogo zangu wawili wa kiume na wa kike.
Sawa. Sawa.
Niliweza kuishi na wazazi wangu
Mm.
toka mwaka 94 mpaka 2002.
Okay.
Babangu mzazi aliweza kunitoka, anamaanisha kwamba alifariki.
Aha. Sawa.
Katika kifo chake cha babangu mzazi kilikuwa kidogo ni cha ajabu pia cha kushangaza.
Ilikuwaje?
Babangu aliugua ghafla,
Mm. Aha.
hakumaliza muda mrefu mzee wangu akawa Amenitoka duniani.
Sawa.
Ila kulingana na tuseme kama na dalili fulani fulani hivi zilijionyesha kwamba kifo chake hakikuwa cha kawaida.
Mm. Dalili zipi hizo?
Mzee wangu
Mm.
kwanza, katika familia yetu ambapo tulikuwa tunaishi kipindi hicho, kwa pembeni kulikuwepo na jirani yangu ambaye ni shangazi yangu, kakake na babangu mzazi.
Mm. Mm. Mm.
Upande mwingine alikuwepo bibi yangu ambaye ni mamake wa ukoo na babangu, mimi nitamwita bibi, mke wake, mke wa babu mdogo.
Sawa.
Kwa sababu kama mnavyoelewa tu ndugu yangu, maisha kijijini, unakuta hapa kuna mtoto wa fulani, kuna fulani, kuna fulani, unajikuta ukoo mzima upo tu umezunguka sehemu moja.
Ndio, ndio.
Katika kijiji chetu pale kulikuwepo na bibi zangu wengi sana.
Mm.
Kwa changamoto iliyomfanya babangu afariki, kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, ila historia nilipata kwa mamangu mzazi.
Mm. Mm.
Mamangu alikuwa na ng'ombe wengi sana. Kipindi hicho alikuwa na ng'ombe 30 na kitu, baba mzazi.
Baba. Okay.
Babangu alikuwa anaendesha trekta, trekta la tajiri, sio la kwake.
Ah. Sawa.
Kwa hiyo alikuwa wakati wa masika, baba alikuwa anaondoka anaenda mpaka Moshi, Arusha, Morogoro huko, anaenda analima mashamba ya watu. Wakati wa kiangazi anawasha trekta la tajiri, anaenda kuvuna dengu za watu, kwa sababu kikawaida kijijini waga tunalima dengu, na hizo dengu ukishazitoa shambani unazileta nyumbani, inahitaji sasa uzipige.
Ndio.
Kama zipo nyingi, inabidi unatumia labda trekta na unazungusha na unazipiga hizo.
Kama kuzikoboa kutoka kwenye nani yake zile.
Ehe, ndio.
Eh.
Kwa hiyo babangu ndo kazi haswa aliyokuwa anajishughulisha nayo
Mm.
wakati wa masika, kama nilivyosema, alikuwa anatoka. Sasa yule akawa tuseme, akawa babangu akaanza mafanikio.
Okay.
Alikuwa tu tuseme kwa kipindi kile alikuwa ni kijana wa makamu, alianza kuwazidi watu wakubwa walio wanaomzidi umri.
Mm.
Babangu au familia yangu alikuwa Waadventista wa Sabato, na mimi nikazaliwa nikaendelea kwenye Waadventista wa Sabato.
Sawa.
Kuna bibi yangu
Mm.
alikuwa na yeye anaishi jirani.
Ndio.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba kwenye kijijini unakuta watu wengi, ukoo tuseme kama ukoo mzima tu wanazungukana pale kwa nani, pale kwa nani, ndio pale.
Wanakaa eneo moja. Mm.
Kwa hiyo kulikuwepo na mabibi zangu hapo wananizunguka wengi.
Mm.
Yule jirani yangu ambaye ni shangazi yangu kwa sasa ni marehemu.
Ndio. Sawa.
Ndama, wale ndama sasa, wale watoto wa ng'ombe ambao walikuwa ni wa kwetu, walikuwa naenda pale kwa jirani, na kama unavyojua tabia ya ng'ombe, ikiona kama kidogo una changamoto na mtu, sasa ndo wanakuwa yani wanakuwa wasumbufu kwa ajili ya kuendelea kudumisha kama ugomvi.
Okay. Mm. Ah, sawa.
Wale ndama sasa walikuwa naenda mchana ile, mnawarudi mnawaweka kwenye zizi, wanatoroka, wanaenda pale kwa jirani.
Mm. Mm.
Yule jirani hakuwa na ng'ombe wala mbuzi.
Mm.
Sasa ni changamoto sana kwamba ndama wa jirani anaenda kunya pale, au ndama wa jirani anaenda kunywa maji ya jirani.
Eh.
Ilikuwa ni changamoto na ilikuwa inahuzunisha, inamtia hasira sana yule shangazi yangu, kwa sababu ilikuwa ni sio mbali sana, ilikuwa ni kama ni hatua tu, hatua 30 kutoka kwetu kufika kwa huyo mama ambaye ni shangazi yangu, ambaye ni kakake na babangu mzazi.
Okay. Mm. Ndio. Okay.
Wale ndama wakawa wanaleta shida sana. Kila siku yule mama analeta kelele na lawama za hao ndama.
Mm.
Yule mama au shangazi yangu alikuwa mchawi
Sawa.
pia. Yule mamake na yule shangazi yangu au bibi yangu, na yeye alikuwa mchawi hatari sana.
Aha.
Mimi bibi yangu mzaa mama, bibi yangu mdogo alikuwa ni mchawi hatari sana.
Mm. Okay, okay.
Kuna bibi yangu ambaye ni mke mdogo, ambaye ni mke wa babu yangu mdogo, alikuwa ni mchawi hatari sana.
Mm.
Watu wote hao walikuwa wanawazunguka wazazi wangu, walikuwa wanaizunguka familia yangu.
Ndio.
Kwa majina sitawataja, nitawahifadhi kwa majina, ila wengi walio wengi wao wameshapoteza maisha, hawapo tena duniani, na ambaye namfahamu mpaka dakika hii yupo ni mmoja.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wale ndama wakawa wanaleta shida shida shida, kila siku kelele, mzee hayupo, mama ndo hizo kelele zinampata, kaka zangu na dada zangu wapo shule, mimi nipo mdogo.
Mm.
Kama unavyoelewa tu maisha ya utotoni, unaachiwa kazi kwamba fanya kitu hichi hapa, una doji ndama au unaacha kuwafuatilia vizuri, wanaenda pale pale, wanaenda kutafuna viazi, wanaenda kunywa maji ya jirani.
Mm. Eh.
Wanaenda kulala pale njiani mlangoni kunya, inakuwa ni shida na ilikuwa ni changamoto, kero kubwa sana.
Sawa.
Hiyo hatua yule shangazi yangu ilifikia hatua sasa akachoka.
Okay.
Ilipochoka
Usumbufu wa ndama.
kwa ajili ya usumbufu wa ndama na changamoto sasa ya kwamba babangu ambaye alikuwa ni mdogo wao, wao shangazi walikuwa wakubwa, akawa anapiga hatua sana, kwa sababu ilifikia hatua mzee akaanza kutafuta trekta kununua kipindi hicho 2002.
Sawa. Mm. Sawa. Ah, alikuwa vizuri.
Kwa mzee wangu alikuwa amepiga hatua sana, na kijijini kama unavyojua kuna nyumba zetu zile za nyasi. Yule mzee ile hali alitaka kuachana nayo kabisa, aanze kujenga nyumba ya bati, japo ilikuwa ya tope, ila alianza hizo hatua kabisa, watu wakaona hizo hatua na wakachukia vibaya mno.
Mm. Sawa. Mm.
Shangazi yangu huyo ilibidi ameenda kumweleza mamake ambaye ni bibi yangu, ambaye alikuwa ni mchawi, mchawi hatari, akisema kwamba huwezi kumaliza dakika 5 haziishi, mtumishi dakika 5 haziwezi kaisha, hazitimii, unakwisha.
Mm. Mhm. Hazitimii. Unakwisha. Aha.
Akaenda kuzungumza naye, na yeye alizungumza naye
Mm.
pale kwa bibi hapo, ambao bibi yangu ambaye namsema mchawi sana, alikuwepo tena shangazi pale, na yeye ilikuwa ni moto wa kupotea mbali.
Mm. Sawa.
Sasa mwenyewe alikuwa na tabia ya kwamba
Mm.
alikuwa hapendi kulima kwanza yeye moja,
Mm.
ila kwa sababu mimi mzee wangu alikuwa anaendesha trekta, kabla hajaondoka kwenda Mambali, Morogoro, Arusha, alikuwa anaanzia kwanza analima shamba la nyumbani, analima kwa bibi yetu ambaye ni mamake sasa yeye mzazi.
Mm. Mm. Aha.
Yeye hakuwa hana shida yule mama, alikuwa ni salama salimini.
Okay.
Yule bibi yangu nimpenda sana, alifariki 2018.
Sawa.
Ya. Kwa hiyo alikuwa anawahi sana kulima yeye na trekta, masaa mawili tu amemaliza eka zake nyingi.
Mm.
Sasa hata katika maendeleo ya mazao yetu alikuwa anawahi sana kuiva, yanawatangulia wale wengine.
Sawa.
Yule jirani yangu ambaye namsema ni shangazi yangu, ambaye pale ndama alikuwa anaenda wanasumbua,
Mm.
walikuwa na tabia kama ya wizi.
Sawa.
Kwa sababu mama alikuwa anapenda anaweka mahindi, anaweka mboga mboga kidogo, vitunguu. Sasa unajikuta sisi mama yangu au sisi hatujaanza kuyavuna ile mazao yetu kuanza kula, jirani anaanza kula. Alafu namuona mahindi yake au mazao yake bado hayajakomaa.
Sawa.
Mnaona tu magunzi, alafu na mkiangalia shambani kweli vitu vinapungua, kwa sababu tabia ya hindi ukilivunja au ukilitoa linaonekana kwamba hichi kitu kimetolewa.
Linajulikana. Eh.
Na wakati wa masika sasa na miguu sometime unaona miguu hii hapa. Sasa mama akawa anajitoa ufahamu, anaenda anamueleza kwamba acha bana, hivi unavyofanya sio siwifi.
Eh. Mm.
Sometime anakuja juu huyo ambaye ni shangazi yangu sasa anakuja juu hivyo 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 hivyo.
Mm.
Sasa ilipofikia hatua sasa yule shangazi akachoshwa na tabia zetu kwamba ndama wanamsumbua, maendeleo kama tofauti, anaonekana yeye anapiga hatua sana.
Mm.
Ikabidi sasa nilivyosikia na nilivyofuatilia kiundani, alienda kuzungumza na mamake ambaye ni bibi yangu wa ukoo.
Sawa. Okay. Mm. Mhm.
Akazungumza naye kwa sababu tabia wachawi, ukikosana mchawi mmoja tuseme unaweza tuseme umekosana na wote.
Mm. Ah.
Kwa sababu kuna wengine wanaitwa kwa ajili ya kwamba mmoja, kwa sababu kile ni chama kikubwa sana. Unaweza upo hapa Nzega, unaweza ukaondoka kwenda Dar, kwa sababu kuna waga wanapeana wana mtu ukimkosea wanakupa kama rabii.
Mm.
Popote pale ukienda wanakutambua tu kwamba huyu alikotoka hivi 1 2 3.
Okay.
Kwa yule shangazi yangu ndo akawa yeye kama kiongozi leader wa wale wenzake.
Sawa.
Umeona? Yule shangazi aliungana na bibi yangu ambaye ni mamake.
Mm.
Wakashawishi wakaweza kushawishi watu wachawi wengine tofauti kutoka sehemu mbalimbali.
Mm.
Maisha yakaendelea hivyo, mzee anaugua kwa sababu mzee alikuwa anasumbuliwa sana na kichwa.
Okay.
Na mama yangu alivyo ambavyo ananieleza kwamba
Mm.
kila mwezi mzee alikuwepo lazima anyonywe damu, apunguziwe damu. Tofauti na hapo ataugua sana, kichwa kitamsumbua sana. Kwa hiyo kila mwezi kweli mzee alikuwa lazima apunguziwe damu mwilini mwake.
Sawa.
Kwa hiyo maisha yaliendelea hivyo.
Mm.
Siku moja mzee, nakumbuka kabisa mwenyewe nilikuwa japo nilikuwa mdogo, ila kumbukumbu zangu zinanituma kwamba ilikuwa mida kama ya saa 5 usiku ule.
Ndio. Mm.
Sasa ng'ombe walikuwa wametoroka zizini wakaenda kutafuna mazao ya watu usiku.
Usiku.
Hawakufungwa vizuri.
Hawakufungwa, zizi lilikuwa limesha ile miba ilikuwa imeshapungua.
Ah, sawa.
Ehe, kwa hiyo miba ikishapungua ng'ombe waga wana tabia ya kutoroka, wanaruka zizi, wanaenda kutafuna mazao, na mbaya zaidi walienda kutafuna mazao ya shangazi yangu ambaye ni jirani yetu.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Mzee akaamkia asubuhi, akafunga ng'ombe, akaenda kukata miba kwa ajili ya kwamba aje azibe zizi.
Mm.
Kaka zangu walikuwepo shule, mimi ndo nilikuwepo mdogo, nipo hapa tu nyumbani. Nilikuwa naenda shule saa 1, saa 2, chekechea kama mnavyoelewa, chekechea darasa la kwanza waga tunarudi saa 3, saa 4, saa 5.
Eh, ndio ndio. Mm.
Siku ile nikarudi, mamangu alikuwa mimba ya mdogo wangu ambaye kwa sipo ana bado anasoma.
Mm. Okay.
Akaenda kukata miba, nikarudi na mimi nikamkuta mzee amelala nje kwenye jiwe.
Mzee.
Mzee wangu.
Mm.
Mama mwenyewe yupo mimba, haelewi.
Eh.
Yupo tu naye amelala, amejilaza kivyake. Sasa mzee nikamsalimia pale, haelewi elewi. Nikala, mama akaniambia nikatafute yao ndama niwasimamie. Nikaenda kweli nikamaliza kula viazi, siku ile ilikuwa viazi. Nikamaliza kula viazi, nikaenda kuwatafuta ndama nikawasimamia kweli kama kawaida. Ilipofikia mida ya saa 8, mama alipata fahamu akaamka.
Mm.
Kama unavyojua tu uchovu wa mimba.
Eh, eh.
Akamesinzia ile amemaliza kula cha asubuhi kipolo, aka na maziwa kama unavyojua kwa mfugaji, na maziwa ni hali ya kawaida sana.
Mm. Okay. Mm.
Sasa alipota kunywa yale maziwa, tuseme kidogo, ile nguvu ya kunani ikaisha.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaenda kuwatafuta ndama, nikawasimamia, nikawaleta ile saa 8, mzee bado amelala kwenye jua, amelala juani.
Okay.
Mama akaamka akamwambia basi ingia ndani ulale. Akaingia ndani mzee, mida ya saa 8, saa 9, saa 10, hali ya mzee ikawa mbaya sana.
Mm. Mhm.
Hali ya mzee ikawa mbaya sana. Kipindi hicho sasa bibi, inavyosemekana bibi yangu mzaa mama, bibi yangu mdogo, kwa sababu mamangu
Mm. Mm. Eh. Mm.
ana mama zake wawili. Wa kwanza yupo Sengerema ambaye ndo mzazi wake.
Okay.
Kuna yule mwingine ambaye sasa alikuwa mshirikina, ndo alifariki.
Sawa. Okay.
Alikuwa mamake mdogo ambaye ni bibi yangu.
Eh.
Umeona?
Mm.
Yule bibi alikuwa ananihitaji sana mimi kwamba nikaishi na huyu mjukuu, naombeni huyu mjukuu mnipe.
Ah.
Umeona? Kwa sababu ni pale mwanzoni kwenye utoto wangu nilikuwa nalia sana usiku. Nilikuwa nalia sana kwa sababu mamangu na babangu alikuwa wacha Mungu, akienda tulikuwa tunapenda kwenda sehemu moja inaitwa Songwa.
Mm. Mm.
Hapo kanisani au kwenye makambi.
Mm.
Nilikuwa nalia sana vibaya mpaka mama anafikia hatua anashindwa kuabudu, anarudi nyumbani.
Mm.
Sometime hata kula inashindikana. Na usiku sasa mimi nilikuwa nalia sana usiku mpaka nikao mama amekaa amekonda amekonda. Sasa bibi ndo akawa ananihitaji kwamba nipeni huyu mtoto niwasaidie mimi nikaishi naye mjukuu wangu.
Mm. Mm.
Mama mzee akanakataa kwamba hamna mwezi, huyu mtoto ana shida sana nyingi.
Okay.
Kwa hiyo akawa kama hawaelewani mama babangu mzazi na bibi, wakawa kama na hawaelewani kwa ajili ya mimi. Kwa sababu mzee mimi amenikatalia kwamba nisiondoke.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kadri ya siku zinavyoenda hivyo,
Mm.
mzee wangu hiyo shida ilimpata ya kuugua, aliugua kichwa tu.
Mm.
Kichwa kilimshika sana, kilimgonga sana siku hiyo. Tukamwita babu akaja, tukamwita baba mkubwa mwingine akaja. Ile hali ya kupeleka hospitali sasa ilikuwa hospitali ya misheni. Shida mno, ilikuwa kama kutembea kama nusu saa tu mnakuwa mnafika hapo hospitalini. Ila sasa alipofika ile pale hospitalini, yani alikuwa na hali mbaya hapa na nguvu vibaya mno.
Mm.
Akalazwa pale siku hiyo, akaongezwa drip kama 5 za maji. Kesho yake asubuhi ana hali mbaya mzee, yani anakoroma kama wanavyokoroma wale ng'ombe wale mafahali ambao wale mafahali kwenye zizi ukikuta kwamba ametawala, kuna hali fulani waga anakoroma.
Eh. Mm.
Akawa anakoroma sana. Mama asubuhi akaenda kumuona kwa sababu alikuwa ujauzito. Usiku hakuweza kulala, familia huku sisi vijana watoto kutusimamia.
Eh.
Akawa anakoroma sana mzee.
Mm.
Mama alimsikia kwa mbali kwamba huyu mzee anakoroma, anakoroma shida nini? Akafika pale, ile tu amefika, mama alipomuona mzee alikuwa amelala hoi. Alipomuona tu hivi akapata nguvu. Kwa sasa kwa lugha ya kisasa tunasema kwamba akaenda kumkisi na kumkumbatia mamangu.
Eh.
Akamkumbatia kweli. Sasa ikachanganya hiyo hali vipi? Ndo wakapatikana baba mdogo tena mwingine akasema hii hali bana sio rafiki, inabidi tumpeleke wapi? Nkolandoto. Kuna hospitali inaitwa Nkolandoto, ni hospitali kubwa sana.
Mm.
Kipindi hicho barabara hata ilikuwa bado haijapata lami, ilikuwa ni barabara ya vumbi. Tukakodi, walikodi fuso, wakapakia, wakapakia na wale baba mdogo, baba mkubwa, babu, wakaweza kwenda mpaka Nkolandoto.
Mm.
Nkolandoto walipofika, siku ya kwanza walilazwa, siku ya pili muda kama ya saa 4 saa 5 asubuhi mzee aliwatoka au alitutoka.
Mm. Mm. Okay.
Wakaanza tu taratibu ya kurudi nyumbani. Ile kurudi nyumbani kweli maisha yakaendelea tu ya msiba. Sasa msiba, kwa sababu Nzengo na jamii haikuamini, na walishangaa sana kwamba waliposikia kwamba mzee fulani kafariki kijana fulani, kwa sababu alikuwa pambanaji, watu wengi walikuwa wanamkubali sana.
Okay.
Nzengo ikajaa muda ule, ikajaa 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 sana.
Mm.
Mimi nipo mdogo sasa, kwa sababu tukafukuzwa kwanza, tukatolewa pale nyumbani, tukapelekwa kwa baba mkubwa jirani jirani kidogo, kwa ajili ya kwamba kama mnavyoelewa tu mila za zetu sisi Wasukuma, sometimes hayo masuala watoto waruhusiwi kujua jua sana.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Okay.
Tukawa tumehamishwa, ila hiyo gari mimi kwa macho yangu nione inatokea hospitali na mzee na watu wengi wamejaa na watu wanalia vibaya mno. Tukawa napelekwa, mimi sielewi sasa, mimi nipo tu nacheka, sielewi kinachoendelea.
Okay, okay. Mm.
Siku hiyo tukalala pale kwa baba mkubwa. Kesho yake sasa mazishi ilikuwa kama mida kama ya saa 5 hivi, wakazika, tukaletwa tukarudishwa pale nyumbani sasa, kwa sababu kawaida mila zetu sisi Wasukuma, mfugaji akifariki anazikiwa kwenye zizi la ng'ombe, kwenye zizi la ng'ombe, kaburi inachimbwa mle, kila kitu kinaendelea kinafanyika mle.
Mm. Kwenye zizi la ng'ombe. Aha. Okay.
Kwa hiyo mimi na mzee wangu walimuhifadhi kwenye mali yake, umeona.
Eh.
Mama alikuwa mjamzito, alilia sana, aliteseka sana kwa huo muda. Watu wamejaa, bibi zetu wanatulelea, wanatufariji.
Mm.
Jioni ile sasa walipomaliza msiba, mazishi, sisi tuliletwa, tulirudishwa pale nyumbani kwa ajili tu ya kutambulishwa kwa ndugu na wageni wengine.
Eh. Eh. Okay.
Tutambulishwa kweli. Ile jioni mida kama ya saa 10, 10, 11, kuna mnyama waga anaitwa nahisi mbwa mwitu,
Eh. Mbwa mwitu au mbweha.
mbweha ya mbweha ambaye waga anakuwa na rangi fulani ya kijivu hapa mgongoni.
Mm. Mm. Eh, ndio ndio.
Yupo anafanana kama na mbwa, ila kenyewe kanakuwa kadogo, tuna mbio sana.
Ndio ndio. Kadogo eh. Mm.
Mara ghafla, kwa sababu pale tulikuwepo na mbwa kwa mfugaji, kama mnavyoelewa mbwa ni lazima wanakuwepo, unaona.
Eh, ndio ndio. Mm.
Ile sasa mida ya saa 10, saa 11, mara ghafla pale kaburini watu wakaona huyo mbweha, wakamwona mbweha mmoja yupo kama anachimba chimba fulani hivi
Mm. Kaburini hapo. Aha.
zizini, kwa sababu zizi tu lilikuwa tu fupi la kawaida, afu na watu wengine waliochelewa wanafika wanaingiamo kwa ajili, kwa sababu kawaida unapofika msibani unaanzia kwanza pale.
Mm. Eh. Mm. Sawa.
Watu wengine tu waliochelewa wa mbali kidogo wanafika kwanza wanaingiamo, wakamkuta yule mnyama.
Mhm.
Vipi vipi, hawaelewi.
Mm.
Mbwa sasa wakamwona yule mnyama wakamfukuza.
Mm.
Walikuwa mbwa wa pale nyumbani walikuwa kama mbwa kama 6 hivi.
Mm.
Wakamfukuzia yule mbweha yule, ana mbio sana.
Mm.
Ile tu kwa sababu tabia yake yeye kumsogea tu kimgusa ndo namuongezea nguvu tena, anatembea sana.
Mm. Okay.
Wakamfukuza, akawazungusha kwanza mbali, akawapeleka kwanza sehemu tofauti.
Mm.
Wakaenda kumleta mpaka pale kwa shangazi.
Eh. Aha.
Pale kwa shangazi mlangoni, bahati mbaya na nzuri wakakuta ule mlango umerudishwa, umefungwa.
Ba.
Shangazi yupo hapa kwa watu kwetu msibani.
Msibani. Aha.
Yule mnyama akaendelea kutembea kwa bibi kule kwao na shangazi.
Okay. Aha.
Mbwa wapo tu, wapo naye na watu wengine. Sasa kaka zangu bado vijana wana nguvu nguvu, hawaelewi sana msiba nini, wanamfukuzia, wanafuata mbwa wanakuelekea yule mbwa.
Mm. Mm. Aha.
Wale mbwa walimfukuzia yule mnyama mpaka kwa babu au kwa bibi ambaye ni mamake na shangazi au jirani yetu.
Ah, sawa.
Yule mnyama akaenda kuingia ndani.
Mhm.
Mbwa sasa tu wakakosa ramani, hawezi kuingia ndani, wakawa tu wanatapatapa mlangoni hapo.
Eh. Okay.
Yule bibi sasa mwenye nyumba hakuja msibani, hakuja.
Mm. Hakuja. Mm.
Wale mbwa walipomfukuza mpaka ndani, wakawa haelewi sasa, akaanza kuwafukuza wale mbwa wetu sasa, tokeni tokeni.
Okay, okay.
Na wale ndugu zangu sasa, kaka zangu hapo nyuma wanafukuzia, wakafika wakaona, kwa sababu walimuona yule pale, kwa sababu mbio ya mbwa huwezi ukalinganisha na mbio ya mwanadamu.
Eh. Mm. Eh, mbwa anatangulia.
Mbwa aliwatangulia, ila wakawa wanaona, kwa sababu nyumba za vijijini unajua iko mbali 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 kidogo, Afu ilikuwa wakati wa kiangazi, hata mazao hamna, au kusema kwamba labda kuna mahindi labda anaweza kuziba mbele usione, hapana.
Mm. Eh. Eh.
Palikuwa wazi. Kwa walikuwa nafukuzia, walikuwa na mbwa wanamfukuzia yule mnyama, na kaka wanawaona kwa kabisa kwamba yule pale wanafukuziana mpaka aenda kuingia mle ndani.
Okay. Eh.
Mbwa akabaki tu pale wanatapatapa pale wanazunguka zunguka.
Mm.
Yule mama yule bibi mwenye ile nyumba akaanza kuwafukuza wale mbwa.
Mm.
Nikaondoka karudi nyumbani. Siku hiyo hakumwambia mama wala bibi.
Mm.
Mpaka wao watu walipopungua ndo wakaanza kumweleza ile habari sasa.
Okay.
Kwa hiyo ilipita hivyo, msiba ukaisha. Siku tu mara unasikia kuna mnyama, kuna ndege anaitwa bundi.
Ndio.
Kishirikina wanaamini kwamba yule mnyama waga halii ovyo wala bure, tofauti tofauti na kwamba ametumwa au ana kitu chake au hawezi kusafiri kwenda labda kwenye mji wa mtu kama hajaagizwa.
Mm.
Umeona huyo bundi wa kishirikina kwenye kazi zao ndo wanamtumia bundi, na yule bundi ni ndege tu wa kawaida, tuseme kama kuku, uzito wake wala au umbo lake ni kama kuku, au wale ndege wanaobeba kuku vifaranga kwa force sana wanaitwa nini?
Huyo bundi huyo. Washirikina kwenye kazi zao. Aha. Sawa. Eh. Mwewe, mwewe. Mwewe.
Ehe, wanalingana kama mwewe, ila sasa yeye ana macho fulani hivi ya ajabu ajabu sana.
Sawa. Ndio.
Nahisi yaweza kuwa labda unaweza kuwa unamfahamu.
Namjua, namjua vizuri.
Ehe, yule sasa ana tabia kwamba akija kwako kama mgeni kwako, akifika pale nyumbani, akishuka akitoka kwenye nyumba, kwenye pala la nyumba labda bati au nyumba zetu za nyasi, kuna mkito, yani kuna ile sauti kubwa sana, yani kama kitu kinatembea kizito sana, na huku ni ndege tu wa kawaida.
Mm. Mm. Ah, juu. Mm. Okay.
Umeona sasa usiku, kwa sababu sisi pale nyumbani walikuwa bado hawajajenga ile nyumba ya bati, ilikuwa tu ya nyumba ya nyasi na udongo kwa juu.
Mm. Mm.
Usiku sasa hiyo hali ulikuwa naisikia ile hali, na yule ndege anatoa sauti sana, analia sana.
Mhm.
Analia sana. Kwa kuwa kwa watu wengi, watu wakatulia, afu kwa watu wengi kuna mengi.
Hiyo ni kweli.
Umeona?
Mm.
Kajitokeza ndugu wanaojua mambo fulani fulani, wakawa hiyo hali wamefanya fanya, yule ndege akawa ametoka.
Okay.
Msibu kaisha, maisha yakaendelea kama kawaida.
Mm.
Mama sasa alitaka aondoke arudi kwao, watu wache sisi tena kwa baba, kwa bibi. Kuna mjomba alijitokeza akakataa, mjomba uko ila sio mjomba damu damu na mamangu.
Mm.
Alijitokeza akasema kwamba hapana, usiondoke, tukaa lea wanao sijui na nini, maisha mengine yaendelee.
Mm.
Mama kweli akabaki akatulea lea. Mwisho wa siku sasa yule bibi yangu ambaye ni mamake na mama akaja tena ananitaka mimi.
Mm. Okay.
Ikabidi sasa mama hana nguvu, afu na isitoshe ni mamake, akaniruhusu
Eh. Uende kwa bibi.
niende kwa bibi.
Aha.
Nikaenda kwa bibi, nipo mdogo.
Eh.
Nilipoenda kwa bibi, bibi kwanza alikuwa na rekodi kwanza, hajawahi kupata mume, alikuwa hajawahi kupata mume mpaka siku ya mauti nampata.
Kwa alimzaa mama na kwa nje ya ndoa.
Hapana, ni bibi mdogo.
Mm. Ah, yani mama wa mama yako ana mdogo wake. Sawa.
Mdogo wangu, yule mdogo wake ambaye ni bibi yangu ndo aliyenichukua.
Ah, sawa.
Si mtumishi umenipata vizuri hapo?
Kwa hiyo alikuwa single kwa muda mrefu sana.
Alikuwa single girl muda mrefu, miaka toka azaliwe mpaka amekufa.
Eh. Aha.
Alikuwa single. Alikuwa tu na mwili mdogo. Sasa bibi mama ikabidi aniruhusu kwenda kwa yule mama ambaye ni bibi yangu.
Okay.
Kafika kweli alikuwa tuna nyumba ya nyasi ya kawaida. Nipo mdogo.
Eh.
Kipindi hicho bado nipo mdogo, kama nimeingia darasa la pili la tatu.
Eh.
Kipindi hicho nakumbuka Kikwete nilikuwa nasikia sikia jina la Kikwete sana. Na pale nakumbuka walikuja wazungu kwa ajili ya kuchimba mawe, chimbo la kokoto kwa ajili ya ujenzi wa lami.
Sawa. Mm. Okay, okay.
Nilikuwa naona magari mengi sana kwa bibi, nikaenda pale kuishi kwa bibi yangu.
Eh.
Sasa maisha ndo yalianzia hapo ya changamoto na shida.
Mhm.
Sawa, bibi alinilea vizuri sana.
Mm.
Akaanza sasa, usiku umelala, nipo nimeanza kujitambua kidogo.
Mm. Sawa.
Usiku umelala,
Mm.
unastukia kama nakuamsha hivi.
Okay.
Usiku wa manane umelala, ukishtuka, yani kama anakuamsha, ukiamka kweli unamuona ni yeye.
Sawa.